Kulikuwepo na ushahidi yote jamani. Ee Mungu, mimi nimemkosea nini mimi Mungu jamani? Mwenyezi Mungu jamani. Mimi ndo kulikuwa na ushahidi yote jamani. Ibra, mbona hujaenda chuo mpaka saa hizi? Kichwa kinauma? Haya basi. Iko unachochezea hapo ni? Picha. Hebu kwanza nione. Mwenyezi Mungu, asante kunisikia kilio changu. Sasa unasikia hivi? Nachukua hizi picha alafu nitakuletea zingine sasa hivi.
Umeleta ushahidi wa uongo mahakamani?
Hapana hakimu, ziliwepo picha.
Kwa umeleta ushahidi wa uongo mahakamani, unatiwa hatiani kwa chini ya miezi.
Dadangu yuko wapi?
Kenda mahakamani.
Mahakamani? Hebu angalia, hebu. Wewe picha umezipata wapi?
Chukua chuma dada.
Sasa sikia ngwambie. Sipite mimi naziomba. Nimpeleke dadako. Lakini utajua kugea sawa?
Ushahidi sijapata mpaka sasa, hata sielewi nafanya nini rafiki yangu. Yaani nimechanganyikiwa hapa, sijui tu nafanya nini.
Hebu ziangalie kwanza hizi picha maana niliziona pale kwako nilivyoenda na kutoka mtoto anachezea.
Ndo hizi, yaani ndo hizi hizi.
Ndio zenyewe?
Ndo hizi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Asante.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nimeshavuruga, nilikuwa yaani hata sielewi nafanya nini. Unajua nilivurugwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kuwa na moyo huo huo, sio leo umemsaidia huyu, kesho ukasema ah, kwa kuwa nilimsaidia yule tu basi. Zidi kuendelea kuwa na moyo wa kuwasaidia watu kama hao. Utakuta na tatizo, ukiwa na ushahidi kamili, basi wewe unaweza kwenda ukamsaidia. Kwa hiyo hata mimi nashukuru tupo pamoja, maana tulikuwa tuna gombana gombana kidogo, tunapishana kauli na baba yako. Mpaka safari imelema kwa sababu ya swala lako wewe. Kwa hiyo kuwa na moyo huo huo mwanangu.
Mume wangu, kwanza mimi nina furaha kubwa kwa kuisha salama ile kesi. La sivyo angefia jela.
Ni sawa, hata mimi hilo swala nalijua. Lakini mtoto alipata jinsi gani? Ina maana hakuna mtu mwingine yoyote alikuwa msaada kama zaidi ya yeye.
Si rafiki yake.
Sasa mimi nimlipie. Na sasa wangu mimi mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume. Kwa kitu kimoja, kwa sababu kama hiyo mimi nipinga.
Urafiki mume wangu unapita udugu. Alafu isitoshe wazee wake tulikuwa nao watu wa karibu.
Inabidi nikuachie hilo swala wewe.
Aisha mpenzi wangu. Hebu kiangalia kwanza hiki chumba. Kiangalia chumba kizima afu niambie nini unachokiona.
Ama kitu chochote mimi ninachokiona.
Ama unachokiona. Ah, nikuulize swali jingine.
Niulize.
Hivi Kama tunapokuwa sisi tunatoka humu ndani tukafunga kichumba. Hivi inakuwa kipo katika hali gani? Ama mtu atakapopita huko nje atakisikia katika hali gani kichumba?
Tukishatoka na mlango tukifunga chumba kitakuwa kimya. Na hata kama mtu akipita nje ataona tu chumba kipo kimya.
Hongera kunijibu vizuri swali langu. Maana yangu ni kwamba hata wewe unapotoka kuwa mbali na mimi, basi moyoni mwangu najisikia mpweke sana. Ila nikuulize swali lingine. Uliwezaje kuwa na ujasiri kuifuatilia ukubwa wa kesi ambayo ilionikuta mimi?
Nilipata ujasiri kwa sababu nilikuwa nakupenda sana mpenzi wangu. Na sijaridhika kuona wewe upo jela alafu mimi nibaki peke yangu. Ndio maana nikajitahidi kupambana niwezavyo ili niweze nikakutoa.
Kwa hakika Aisha ni mwanamke jasiri sana. Yaani sioni mfano wako. Hakuna kufananishia. Kuweza kufuatilia ukubwa wa kesi yangu mimi. Wewe ni jasiri. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Za saa hizi mama.
Safi. Wewe Aisha, hebu njoo huku. Kaa chini hapo. Unatokea wapi?
Natoka kwa Sanju mama.
Kipo kinachoendelea wewe na Sanjo? Hebu nipe ukweli nikiwa mimi kama mama yako. Niambie huyo Sanjo unayeje?
Hamna chochote mama, Sanju rafiki yangu tu.
Kwa sababu wewe Sanjo kashaye kuingiza kwenye matatizo. Na bado tu unaendelea tena mguu kiguru na njia kila siku. Umekwenda umerudi, umekwenda umerudi. Urafiki huu urafiki gani tunaotaka tuujue sisi? Ikiwa mimi mama yako, baba yako kanionioji kila siku kusema wewe urafiki wako una mashaka. Hebu niambie kwanza leo. Nataka uniambie, ukae na mimi uniambie vizuri urafiki huu unaendeleaje?
Hamna chochote mama kinachoendelea.
Kipo kinachoendelea. Sasa kama unanificha, sasa twende huko ndani kwa baba yako. Utaenda kumwambia vizuri, inuka twende. Twende, utaenda kusemea huko kwa baba yako.
Sanjo unamhitaji wewe. Wewe mimi sielewi. Yaani unanisumbua sana kichwa changu hiki. Kwa nini?
Baba, sina mahusiano naye yoyote yale Sanju zaidi ya urafiki.
Nishagombana na mamako sana mimi kwa sababu yako wewe. Jamaa umefeli kwa sababu mambo ya pumbavu haya, si ndio? Kama unataka kuolewa si ungesema nataka kuolewa mimi. Sisi nikuozesha tu. Eh? Hebu nieleze ukweli leo mwanangu. Wewe ni mwanangu kuzaa, hebu nieleze ukweli wewe.
Sina mahusiano naye yoyote yale.
Wewe nieleze ukweli tuyamalize tu hapa nyumbani, mimi na mamako tutakaa pamoja tuyamalize ya maswala. Leo ndio mwisho. Leo mimi nitakufukuza hapa nyumbani. Hapa nyumbani leo nakufukuza. Ufanye ufukuza huko. Kuanzia hii leo nitakufukuza bila kuniambia kitu cha ukweli hapa nyumbani. Hilo swala ndio nimalize hapa mimi leo. Uniambia swala la ukweli. Mtoto wangu tumalize kabisa maswala.
Baba na mama, kwanza naombeni radhi, mnisamehe.
Usikilize mwanangu.
Ni kweli mimi na Sanju tuna mahusiano.
Mambo si ndio hayo? Yaani unatuzungusha wazee wako toka lini tunaumiza kichwa. Hatujui la mbele wala la nyuma. Kumbe wewe unajua yote, baba yako anishushia mimi lawama kusema kama mimi ninazijua habari zako. Wakati mimi sijui chochote kinachoendelea.
Nambari ya simu si unayo?
Ndio.
Basi naomba umpigie huyu. Mpaka sana aje. Nimekuja sio kwa swala la ubaya. Ili tufahamishe tu una malengo gani na huyo mtoto.
Kiukweli wazee wangu, mimi ni mkosefu kweli. Nimewakosea sana. Naomba mnisamehe juu ya hili. Na mimi malengo yangu kwa Aisha, nitaka nije nimuoe.
Eh?
Aisha aje kuwa mke wangu, wala sikuwa na lengo tofauti.
Sasa swala ilikuwa zuri. Ilikuwa sio swala baya. Ni swala la heri.
Kwa hiyo sasa jambo ushakuwa umefafanua, basi njoo na mshenga mwanangu aolewe. Muone mkaanze maisha mapya.